Rais wa Marekani Donald Trump anasema Marekani itakatisha biashara yote na taifa la Hispania. Rais Trump anasema Marekani inapanga kukata biashara yote na Hispania baada ya nchi hiyo ya Ulaya kukataa kuruhusu jeshi la Marekani kutumia vituo vyake kufuatia mashambulizi yanayoendelea huko Mashariki ya Kati. Hispania imekuwa mbaya sana, Trump aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz. Rais huyo aliongeza kuwa alimwambia waziri wa hazina wa Marekani Scott Bessent kukata shughuli zote na Hispania. "Tutakatisha biashara yote na Hispania. Hatutaki chochote cha kufanya na Hispania," alizungumza hivyo Rais Donald Trump. Katika hatua nyingine ya kumpata kiongozi mpya wa serikali ya Iran, Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba anapendelea mtu kutoka ndani ya Iran kwa kiongozi mtarajiwa wa nchi hiyo baada ya vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran kuisha. Reza Pahlavi anaonekana kama mtu mzuri sana, lakini inaonekana kwangu kwamba mtu kutoka ndani anaweza kuwa bora zaidi kuchukua madaraka, Trump aliwaambia waandishi wa habari wakati alipokutana kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ikulu ya White House. Pia alisema kwamba hali mbaya zaidi katika shambulio lake utakuwa uongozi mpya ambao haujatofautiana na ule wa sasa ambao Marekani inapigana nao. "Nadhani itakuwa hali mbaya zaidi, tunafanya hivi na kisha mtu anachukua madaraka ambaye ni mbaya kama yule wa awali, sivyo? Hiyo inaweza kutokea, hatutaki hiyo itokee.